Hongera sana, mapokeo haya ni makubwa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mnaona madarasa yanavyoanguka, mnaona madarasa yanavyojengwa ya ubora. Sasa hivi naenda kuwatafutia fedha kwa ajili ya bweni lenu kamilika, na ninawaahidi mwaka huu wa fedha wa 23/24 mabweni yatajengwa. Swala la umeme nimekuja. Swala nini? Nimekuja na diwani wenu. Tumeshaongea na meneja wa TANESCO. Tulikuwa na changamoto ya kuexpire mkataba wake. Kesho naenda Dodoma bungeni kuongea na katibu mkuu Wizara ya Nishati kwa ajili ya kuhakikisha mkataba wa renew mpya, nguzo zianze kuletwa kwenye sekondari yenu, kwenye pamoja na kwenye kituo cha afya Igwamanoni. Niwaondoe wasiwasi, kazi yenu ni hii. Kazi yenu ni hii. Kazi yenu ni moja, nendeni mkasome. Swala la vyoo, swala la umeme, swala la maji, swala la bweni, niacheni mimi na diwani. Pateni swala hili, someni. Nikiwaambia someni muwe mnanielewa. Mfanyeje? Nidhamu, heshima, muombe Mungu akupe hekima na busara. Na mnapofika kwenye mtihani kwamba kesho ni mtihani au wiki ijayo tunaanza nini? Mtihani. Anzeni kumuomba Mungu sana. Someni. Watoto wa kike mpo? Someni. Fanyeni. Someni vizuri, fauluni vizuri, achaneni na chipsi. Asikudanganye mtu nini? Chipsi. Mnadanganyiwa chipsi, mnanunuliwa chipsi, mnamambikiziwa mimba, halafu wakati wa chipsi anakununulia chipsi vizuri, ukibeba mimba anakukimbia. Mimi namwambia ukweli. Njoo chipsi nakupenda, si nini, na chipsi ule unaila. Mimba humuoni, simu haonekani. Ukimsogelea kipigo. Nendeni mkasome.
Mpigieni makofi mheshimiwa mbunge.
Nendeni mkafanyaje? Someni. Mheshimiwa Rais anahitaji nyinyi kesho muwe mainjinia. Anahitaji nyinyi muwe madaktari. Anahitaji nyinyi muwe mafamasia. Mnahitaji nyinyi muwe wabunge. Mnahitaji nyinyi muwe walimu. Mnahitaji nyinyi wewe maafisa kilimo. Anahitaji kesho wewe mawaziri na rais wa kesho. Kwa nini nyinyi mdanganyiwe chips? Mwambie akikudanganya chips, nataka nikununulie chips. Mwambie chips yangu ni mchembe huko nyumbani. Chips yako ni nini? Uko wapi? Wangapi wako tayari kusema mchembe huko nyumbani? Nendeni mkasome. Nendeni mkafanyeje? Nataka shule kwa sababu nawaletea bweni na umeme nawafungia, mtasoma na usiku. Ole wenu nisione ufaulu mzuri. Yaani ni mkikosa division 1, mimi ni wa mkorofi kweli. Kwa sababu nataka bweni najenga, umeme nitawaletea, vyoo nitawaletea fedha. Sasa kwa nini msisome? Someni. Umenielewa vizuri? Someni. Ndio maana leo niko hapa na diwani wenu, tumezunguka toka asubuhi kwenye zahanati kote tumepita. Tumetoka kwenye kituo cha afya. Sasa hivi tuko hapa tunaenda kwenye shule ya msingi. Tunahakikisha eneo lote la Igwamanoni mnatembea kifua mbele. Nipo.